Asante sana unayenitazama, naitwa Elijah Beyeza. Hii ni Radio Sibuka na Kipepeo Digital TV. Habari ni kwamba Mwenge wa Uhuru umefika katika wilaya ya Ubungo ambako miradi mingi na mikubwa imeweza kutembelewa na mingine imeweza kuzinduliwa. Lakini vile vile katika wilaya ya Ubungo waliandaa kongamano la vijana la kujadili fursa za uchumi, masuala ya uongozi, uadilifu na stadi za kazi na uzalendo katika taifa lao. Alaweza kuzungumza ni Mama Anna Tibaijuka Kate Kamba, lakini vile vile na wanafunzi wa vyuo ambao ni walengwa wa kongamano hilo nao waliweza kuzungumza. Lakini yote kwa yote, kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu Godfrey Mzava aliweza kuwasihi vijana kwamba ukipata fursa ukaaminiwa, na wewe jiaminishie kwa watu ambao wanakupa fursa. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na wanafunzi hao alipokuwa na yeye alipopata nafasi ya kuzungumza na vijana. Huyu hapa tumsikilize Godfrey Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge.
Jambo la kwanza, vijana tunahitaji kuaminiwa, lakini ili tuweze kuaminiwa lazima kwanza sisi tuonyeshe kwamba tunahitaji kuaminiwa. Mienendo yetu, tabia zetu, namna tunavyozungumza, namna tunavyoishi kwenye jamii, lazima ishawishi serikali, ishawishi jamii, ishawishi na kila mmoja wetu kuona kwamba kijana yule ni mtu wa kuaminika. Kwa hiyo tusitaki kuamini ya kuaminiwa kwenye tabia zetu na mienendo yetu. Lakini jambo la pili, kwa kifupi sana, lazima tukubali kufanya kazi kwa bidii. Na ni uzuri hapa nimesikia wakati wanaeleza hapa, watu hawa wameelezwa kabisa bila kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Lazima tuambizane ukweli. Taifa hili haliwezi kujengwa na watu wavivu. Lazima tufanye kazi kwa bidii na kwa jitihada. Na umri huu wa ujana ndio umri pekee ambao una nguvu ya kutosha. Kuna kipindi kitafika energy inapungua kidogo kwa sababu ya umri. Kwa lazima tufanye kazi kwa bidii katika kila sehemu. Tusiwe watu wa kulalamika, tusiwe watu wa kukaa na kulaumu, ila lazima tuchukue wajibu wa kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa taifa hili, lakini pia sisi wenyewe uchumi wetu wenyewe binafsi. Kwa lazima tukubali, hakuna kitu ambacho kitakuja kwa urahisi, na ninaamini wazoefu hao watakuwa wamewaeleza mambo hayo kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa bidii. Mwenge wa Uhuru oye! Ni imani yangu kwamba mmepata, kama nilivyosema, fursa nzuri ya kusema na kuzungumza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, makongamano haya na warsha hizi zisiishie tu kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru. Na uzuri ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe vijana wanakufuata sana, yani wanakuelewa kweli kweli. Mwenge wa Uhuru oye! Utaratibu hata mara moja kila baada ya miezi mitatu, kwa maana kwa kota moja, kutaneni na vijana, wana mambo mazuri sana ya kuwaeleza, namna nzuri ya kuendesha wilaya yetu, lakini pia namna nzuri ya wao kuendelea kutoa mchango wao kwenye taifa hili. Na uzuri pia waheshimiwa wabunge wapo hapa, vijana hao wana mambo mazuri ya kuwaambia kama vijana kwenye kundi lao. Kwa hiyo kutaneni nao, zungumzeni nao, hata wasipokuwa na ya kusema, ninyi mnayo ya kusema, kwa sababu zipo sera, mipango mizuri ya serikali.
Siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwangu na ni siku ya kipekee sana kama kijana wa Kitanzania na pia kama kijana ambaye ninavuviwa sana kuwa na ndoto kubwa ya kuja kuwa kiongozi. Nikianza kwa kusema kwamba katika ile kongamano ambalo lilikuwa hapa na fursa kwa vijana, tumejifunza vitu vingi sana. Tukiwepo kwamba na jinsi ya utunzaji wa mazingira. Kama kijana ninavuviwa sana kuwa kuyatunza mazingira kwa sababu mazingira yana umuhimu sana katika maisha haya tulionayo pamoja na viumbe hai wote wanaokuwa wanatuzunguka. Hivyo nimejifunza vitu vingi sana kwamba mazingira ni muhimu sana. Nimejifunza vivutio vingi vinavyohitajika sana katika dunia kwa ujumla na pamoja kwa Tanzania, namna gani ambavyo tunaweza tukavitunza. Na sio hivyo tu, nimejifunza kwamba kuna fursa mbalimbali ambazo ninaweza kutupatia katika mazingira yote yanayonizunguka. Kama nitaweza kuwa na fursa kubwa ya kuweza kuyatunza mazingira, basi nina chaguo kubwa la kuja kuwa kiongozi ambaye nitakuwa muhimizaji na pia kiongozi ambaye ni mwadilifu, namna gani ya kuyatunza mazingira na namna gani mazingira yanaweza kaniletea athari ambazo ni chanya katika maisha na katika mitazamo. Nashukuru pia sana na nichukue fursa hii kushukuru uongozi na serikali kwa ujumla kwa kuwa Mwenge wa Uhuru umeweza kufika katika wilaya yetu ya Ubungo. Ni fursa kubwa sana, na pia kupitia Mwenge huu wa Uhuru mimi kama kijana inanisaidia kama kabisa kutimiza ndoto zangu za hapo baadaye. Hivyo ni
Kwa majina naitwa Peter Protas Chwalila. Kufuatia hizi mbio za mwenge za leo ambazo zinazunguka katika wilaya ya Ubungo ambapo Talala, Mburahati, Barafu, kauli mbiu yetu ambayo inasema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kongamano hili linahusu vijana.
Kujadili fursa za kiuchumi, masuala ya uongozi, uadilifu, stadi za maisha na uzalendo kwa taifa. Kwa hiyo vijana hapa tumekutanika wa vyuo mbalimbali, ikiwa mimi nasoma chuo cha afya Padre Pio Health and Allied Science na vyuo vingine mbalimbali kadhalika. Wamekuja watu walimu wazoefu kabisa katika masuala haya ya uongozi, wanatupa elimu kuhusu masuala ya uongozi, kiongozi bora ni nani, unapaswa ufanye nini ukiwa kiongozi bora, unapaswa uwe na uadilifu gani kwa watu ambao wanakuzunguka, na pia katika mazingira yetu tunayoishi, masuala mbalimbali ya mazingira, mfano kuna taka mbalimbali tunaelezewa na vijana, tutumie hizo fursa mbalimbali kushiriki ili kuijenga Tanzania yetu iwe bora. Napenda kuchukua nafasi hii kupitia mbio za Mwenge katika wilaya ya Ubungo, kupitia kongamano hili la vijana la kujadili fursa za kiuchumi, masuala ya uongozi, uadilifu na stadi za maisha za uzalendo kwa taifa. Tumejifunza mambo yafuatayo. Tumejifunza kuhusu uongozi, pia tumejifunza kuhusu mazingira yetu, vitu vipi.
Unakuta kwamba kusali kwa Mungu ni lazima, lakini mimi naamini kwamba anaheri yule ambaye anasali bila kumkera mwenzake. Hiyo naamini kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, ninaamini kabisa anayesali kimya kimya, anayesali kama anasali kama tuko wengi hapa kwa kadri, naamini kwamba Mungu anamsikia kwa sababu Mungu sio kiziwi. Kwa hiyo nakuta kuna vitabia vingine hapa kimsingi wanasema kama Misri ya ushetani shetani, yaani watu wanakaa tu wanasumbua wenzao, vitu kama hivyo. Sasa hiyo tunaita ni sound pollution katika miji. Kwa hiyo watu wengine wanachafua hewa, sigara. Sasa hivi nadhani vita ya sigara kama tunaishinda, au sio? Zamani hapa ingekuwa ni kama jiko, kila mtu kwenye mdomo ana jiko lake, anabukua sigara, tena mwingine anakupulizia kabisa. Sisi ninyi hamuoni, mambo yamebadilika, lakini sisi tukiwa watoto wadogo unakaa na mzee hapo, anakupulizia kabisa na ule la kufanya.